Na mahusiano jamani, utajifunza mengi duniani kutoka kwake Ibrah Thedon. Maisha na mahusiano jamani, utajifunza mengi duniani kutoka kwake Ibrah Thedon. Amekuwa tabibu wa wengi, hasa katika mapenzi, anatuelimisha wengi. Follow, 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 ujifunze mengi.
Kama nilivyokuambia, serious. Unajua wewe umekuwa mwanamke wa pekee sana katika maisha yangu. Maisha yote hapa tangu tukiwa tuko shule.
Kama kweli
Haki ya Mungu.
yaani unapia Mungu kia Mungu.
Serious.
Hauogopi.
Niko serious. Umekuwa ukinisaidia sana, bomu ukipata unanisaidia.
Ah, hiyo hali ya kawaida katika mapenzi. Mbona tu unanisaidiaga?
Yeah. Nikimaliza chuo lazima nikuoe.
Kweli?
Kweli?
Au ndo unanipa moyo?
Ah. Sure, sikutani. Yeah.
Unanidanganya wewe.
No.
Kweli?
Yeah.
Wow. Jamani, nakupenda.
Napenda pia.
Kweli?
Take care.
Oh, ila leo nimefurahi sana.
Basi poa, kwa nini unafurahi?
Basi tu maneno yako yamenifurahisha.
Ah, usijali. Basi poa, mimi naenda class.
Poa, na mimi naelekea Vimbwetani kule.
Ah, poa, haina noma au sio?
Na kipindi baadaye.
Ah, basi poa.
Hapo.
Maisha na mahusiano jamani, utajifunza mengi duniani kutoka kwake Ibrah Thedon.
Hapo. Ni hapa. Shoga zangu, kabla tujaanza kusoma, nina habari njema nataka niwapatie.
Ipi hiyo tena shoga?
Ipi tena hiyo shoga yangu?
Wewe naye mbea wewe, ulivyotoa macho vipi? Leo nimekutana na bwana wangu yule Jeremia. Maneno alikuwa ananiambia, kaniambia kwamba nikimaliza chuo ananioa. Yaani yuko serious. Ni anarudia mara mbili mbili. Unajua nimefurahi. Yaani nimefurahi, natamani hata chuo nimalize hata kesho.
Ongera shoga.
Asante shoga yangu, ili niolewe. Nilichokuwa nakitaka hiko kimewadia. Kwa hiyo mimi ngoja nikaolewe. Kama nyinyi mtaendelea kusoma, haya, kama na nyinyi mtaenda kuolewa, juu yenu. Mimi ndo naenda hivyo.
Mi mpenzi wangu ni lazima anioe. Tukitoka hapa lazima anioe kwa sababu jinsi tunavyopendana sipati hata kusimulia kwa sababu tunapendana sana.
Acha.
Shoga yangu una uhakika?
Haswa.
Anajiamini.
Asa hivi tutoke kusoma chuo mwanaume akuoe. Shoga yangu ishu saizi mwanaume kumzalia mama. Upo. Ha.
Hilo nalo neno.
Eh.
Dada aswa kaongea.
Wadogo zangu ambao mnasoma chuo, mna wanaume wenu wanawadanganya kuwa watawaoa. Mshaanza kuishi pamoja na mnaona kuwa maisha ni matamu. Ushauri wangu tu nawapa, dangeni kama wadangaji wengine, lakini acheni ujinga wa kuwaza ndoa. Huyo mwanaume kama ni mwanachuo, basi kumbuka kuwa mwanaume akimaliza chuo hawazi kuoa. Mnashangaa? Narudia, mwanaume akimaliza chuo hawazi kuoa. Kwanza anawaza kutafuta kazi, pili atafute pesa, na tatu ale maisha. Kama amekudanganya kuwa atakuoa, basi jua kuwa ni akili za utoto tu. Hata yeye anaamini hivyo kuwa atakuoa, lakini inatokea mara chache sana. Mwanaume utapima upendo wake akiwa na pesa, akiwa shakula bata. Sasa hivi mnapendana kwa kuwa wote mpo chuo, mna shida, mko pamoja. Kwa wale ambao jamaa zenu wapo mtaani wana kazi, wala msijione mna tofauti sana, mkazani jamaa wanasubiri malize vyuo waoe. Si rahisi kihivyo. Kuna wengine ni kweli mtaolewa, Na kuna wengine ni kweli wanapenda tu wadada wa chuo. Hivyo ukimaliza chuo ni kama ule utamu wa chuo unauacha chuoni, hivyo atakuacha na kutafuta kadada kingine cha chuo. Najua kuna wengine mtaolewa na hao hao wapenzi wa chuo au wapenzi wa mtaani, lakini una haraka ya nini? Sasa hivi kuwa mpenzi wake, acha kujiozesha kichwani, subiri ya kuoe kwanza. Sio nabeba mimba yake kisa alikuahidi kukuoa, halafu nasema ni mwongo akikuacha. Aisee, nakuambia ukibeba mimba yake sasa hivi utailea wewe mwenyewe. Sasa wewe jifanye unajua kutafuna pitu, ikinasa ndio utaisoma namba. Na wakati huo nishamaliza miaka yangu, sijui nitakuwa nafanya kazi serikalini vile, sijui, ngoja tuone. Follow me on Facebook, Ibrah Thedon, Instagram, Ibrah Thedon,